Mtu ana nafsi na mtu ana mwili. Unaponiona hapa, nina vipande vitatu ndani yangu. Nina mwili ambao unauona anaongea na wewe. Nina roho isiyoonekana kwa macho ya nyama. Kuna nafsi ambayo Mungu alipomuumba mwanadamu akamfanya kuwa ni nafsi iliyo hai. Haleluya. Wachawi kwa kawaida huwa hawadili na mwili wa mtu, huwa wanadili na mtu wa ndani. Hebu sema mtu wa ndani. Sema tena mtu wa ndani. Mtu wa ndani ndiyo aliyebeba nini? Aliyebeba hatima ya maisha yako. Mtu wa ndani ndio anayejua kwamba hata kama huku nje ukionekana wewe umekonda sana, lakini kama mtu wa ndani ana nguvu, lazima utafanikiwa tu. Umeelewa eh? Mtu wa ndani huyu hata kama wewe ni mwembamba kama mimi, lakini kama mtu wa ndani ni mnene, ana nguvu, anaweza, lazima kwenye mambo magumu lazima utapenya tu. Lakini sasa ukiwa mnene afu mtu wa ndani akiwa mdogo, wewe kushindwa lazima utashindwa. Amina, amina. Ndio maana kuna wengine ni wembamba lakini wana mali vibaya mno. Kuna wengine ni wanene lakini hawana kitu. Haimaanishi kwamba yule asiyekuwa na kitu mnene ni kwamba amelogwa, hajalogwa. Umeelewa vizuri eh? Usianze kunitafasiri vibaya kwamba kumbe wanene wote. Wanene wote, usitafasiri vibaya. Inamaanisha kwamba yule mnene wa mwilini anawezekana akawa ni mwembamba wa rohoni. Amen. Lakini pia inamaanisha kwamba yule mnene wa mwilini akawa ni mnene rohoni vile vile akafanikiwa. Ndivyo kanuni ilivyo. Sasa nikakuonyesha mfano, nikakwambia kwa mfano, unapomwona Obadia panaweza akatembea, si ndio eh? Anatembea, anatembea, anatembea. Lakini nikikuuliza, je, uliwahi kuiona roho ya Obadia? Anafananaje Obadia? Afanana yani roho yako ifahamu. Amina, amina. Uliwahi kuona roho nani, roho ya Cleotusi? Haujawahi kuiona. Hujawahi kuona Happy huyu, unaona tu umbo lake tu kwamba ni binti amevaa tu nguo yake nzuri, unamuona tu. Lakini kimsingi wa ndani hujawahi kumuona. Amina, amina. Sasa kinachofanyika sasa, nifanye mfano huu sasa, kwa mfano sasa hii ni kamba ya kawaida, si ndio eh? Basi kaa kwa huku, usikae nyuma ya mtu. Amen. Mfano sasa, hii ni kamba ya kawaida tu ambayo nataka nikuonyeshe kwanza mfano ili nikianza kuelezea hapo mbele, tukianza kuwabagua hawa tuwapige, tujue nini tunachokifanya kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa kunyosha. Hii ni kamba tu nzuri, kama ya katani, usiseme ile kamba ya mchungaji ile imenuiziwa. Usiseme mchungaji ile kamba hii imenuiziwa kabisa. Sasa nichukuliwe mama nanilio hapa, huyu ndo Kigagura mwenyewe. Lakini japo yeye sio Kigagura, yaani yeye ndio mchawi sasa. Amina, amina. Yaani huyu ndio mchawi, anashirikiana na Rozi, ndugu wa karibu hao. Tena kapendeza, ndio ndivyo walivyo. Ndivyo walivyo, yaani wanadhani wanatanashati, wapole, wazuri, lakini kumbe ndani. Amina, amina. Haleluya. Sasa hawa wawili hawa ni ndugu wa karibu. Wanamwona huyu mtu bwana ana mafanikio mazuri. Amen. Wanaona bwana huyu angalau sasa hivi amesoma, anataka kuoa, anataka ajenge nyumba, anataka awe na kitu fulani. Sasa hawa wakimwona hawa wanakunja sura, yaani wanakasirika. Yaani wanakasirika, wanasema kwa nini bwana, kwa nini Obadia? Kwa nini Obadia? Kwa nini Obadia? Haleluya. Alafu huyu ukiangalia naye kwa mfano na kijana wake hajaoa. Alafu ameenda hana hata mpango. Lakini huyu angalau anataka kufungua, afungue duka, anashirikisha ndugu zake, jamani, Mungu amenisaidia, nataka nifungue biashara, nikifanikiwa na nyinyi mmefanikiwa, wadogo zako wale ndio watoto wako nitawasomesha, nitawapa kazi, watanisaidia. Sasa hawa wanamuitikia tu tawile. Sawa.
Tawile.
Sawa tu.
Sawa tu.
Hakuna shida. Haleluya. Wanaitikia tu, hakuna shida. Alafu huyu akiwapa mgongo hao wanavuta midomo yani. Wanavuta. Haleluya. Haleluya. Wanafanyaje? Wanavuta mdomo, wanasema sasa sisi tunamkomesha. Kweli eh? Haleluya. Huyu anavuta mdomo kabisa yani anavuta mdomo. Kwa nini yeye? Kwa nini yeye? Yaani Yaani anavuta, anakasirika, yani anakasirika, majeshi majeshi. Kwa nini anakasirika? Kwa sababu ameona ni kijana mwenzao amesema eti anataka anunue gari. Ah! Hanunue gari. Anataka ajenge nyumba. Kwa nini ajenge? Wanakuta mdomo kweli. Amina, amina. Sasa huyu hao wanaamua sasa, bwana, sisi twende kwa mganga wa kienyeji. Amen. Twende kwa mganga wa kienyeji. Sasa wakifika kwa mganga wa kienyeji, hebu inua kidogo bwana. Umerelax sana. Umerelax sana. Wakifika kwa mganga wa kienyeji, wakutana na manyaunyau. Japo sio yeye. Amen.
Amen.
Alafu huyu sasa nanilio huyu ndio achia kwanza. Huyu ndio ana mzigo wake huko hapo kwenye kibuyu. Kwenye kibuyu, lete na boksi langu lile. Lete na boksi langu hilo. Nataka nikupe mfano sasa ili tukianza kumfurumusha shetani hapa, tumfurumushe bila mbwembwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa huyu ndio yuko kwa mganga wa kienyeji. Ameshajitanda tandika, lete na kitambaa kile kiko wapi kile? Vile pale, lete ile kitambaa. Angalau vile lete, angalau hivi. Lete mganga huyu wa kienyeji kwa kweli. Wa ufufuo na uzima kwa muda. Amen. Nataka nikuoneshe uhalisia ili uelewe. Mganga wa kienyeji. Haleluya. Ehe. Umeona sasa? Ndio wanafanyaga hivi hivi, si ndio eh? Ehe. Nishikilie. Ehe, unaona sasa? Sasa huyu ana tiba, anajua namna gani ya kuwafunga watu. Amen, amen. Wakati huyu wala huyu wala hana time ya kuokoka. Akiamua kuokoka bwana, okoka bwana.
Ah, sina time ya kuokoka saizi bado.
Bado kidogo mimi kijana bwana, unajua life is easy, maisha mazuri, nina relax, unajua bwana okoka bwana.
Ah, bado. Ngoja kwani na dhambi mpaka niokoke? Sina dhambi.
Kwani mimi nadhani kwani nina matatizo? Sina matatizo mimi. Na shida gani? Nataka nijenge nyumba, nataka ni lakini sasa kumbe hawa huku sasa na wenyewe hawa ambao ni ndugu wa karibu hawa wanataka wamkomeshe huyu. Haleluya. Kumbuka hawa tayari roho ile wivu umeshaanza kuwatafuna. Ile hasira ya kishetani imeshaanza kuwala. Kwa nini huyu afanikiwe? Kwa nini huyu awe na kitu fulani? Kwa nini huyu? Amen. Sasa wanaambia bwana, nimesikia bwana kuna mganga yuko Mahenge, hebu twende.
Hebu twende kwa huyo mganga tukamfunge Obadia katika mapato yake na shughuli alizoandaa zisifanikiwe kabisa.
Unaona sasa? Kwa hawa bwana wanakwenda paka kwa Mahenge kwa mganga wa kienyeji. Wanafika hapo wanakutana mzee yuko hapa ametulia. Subiri wateja ndio wamekuja. Anawauliza bwana, mna shida gani?
Na shida gani?
Nataka tumfunge ndugu yetu wa karibu.
Hakuna tatizo.
Hakuna shida. Yaani kwa mganga hamna shida. Yaani kufunga tu, yaani ili yaani ni kazi ya kawaida, yaani ni safi tu yani. Amen. Haleluya. Yaani huyu anapiga manyanga yake pale. Sasa kwa mganga kule anatoa kamdoli. Amen. Aidha ni mdoli ama ni mti ama anachukua nguo anakafanya kichwa fulani anafinyanga finyanga, hapo anasema sasa tumfunge, tumfunge, tunamfunga. Amin, amin. Wakati wanafunga ile kitu sasa, kumbuka anafungwa yule wa ndani ambaye ni Obadia. Umeelewa vizuri eh? Umeelewa eh? Sasa kwa sababu hili nikuonyeshe jinsi inavyokuwa sasa. Hao sasa kwa mganga kule, wakati mganga wanamfunga kile kitu chao, huyu ndo wanakuwa wanamfunga kule. Sasa niwaombe hawa sasa, shika sasa. Wakati hao wanafunga kwa mganga, kumbuka ni kwa mganga inafanyika hiyo kazi. Ila kwenye ulimwengu wa roho wanamfunga huyu hapa. Amen. Huyu hana habari. Huyu bwana, twende kanisani bwana, wachawi wapo.
Hamna chai bwana. Mimi sina dhambi mpaka nijenge bwana, mpaka nifanikiwe bwana, naenda kanisani.
Mpaka nifanikiwe. Nende kanisani. Sasa huku mganga akashafanya majungu yake. Tumfunike. Tumfunike huyu asionekane, asifanikiwe, tumfunge asifanikiwe. Hao wakati wanafunga kule kwa kichawi, Kumbe wanakuja wakuwa wanamfunga huyo hapa sasa. Haleluya. Hii issue inafanyika kwa nani? Sema kwa mganga wa kienyeji. Amina, amina. Kule wao wanaona wanafunga mdoli, kumbe kule wanamfunga huyu. Amina, amina. Sasa huyu yupo, huyu anatembea anafanya biashara, kumbe kama zimeshapita tayari. Wanafunga kweli kweli. Obadia utulie tukufunge kweli kweli. Wanafunga kweli kweli. Inua shingo. Tusikukaze sana ukaja Masa akaja akakurupuka Masa hapa. Unaona? Wanafunga ni kwa mganga. Mganga, mganga funga kabisa, funga.
Funga, funga mganga kabisa, usiache hata njia.
Mganga anasema tu tawile.
Tawile.
Haleluya. Akakumbuka wamefunga nini? Kwa mganga. Wapi? Mahenge. Obadia yuko wapi? Ifakara. Hapo anasema wala mfunikeni kabisa asionekane. Mipango yake yote na nilio wanafunika vizuri. Haleluya. Wamefunga wapi? Sema kwa mganga. Lakini mwilini huku sasa ni mtafuta Obadia bandia wa mwilini. Haleluya. Mganga yupo mule tu. Mganga kashamaliza kazi yake kule. Sasa tunawaza sasa huyu ndio Obadia sasa wa mwilini ambaye anaonekana mwilini. Maybe. Eh? Ameshindwa mpaka kujifunua, kafungwa. Bwana okoka bwana. Sina muda.
Mimi sina muda.
Sina muda, niache kabisa, hataki kwa mwilini huyu, lakini wa rohoni huyu kafungwa. Amina, amina. Sasa waliofunga ni ndugu wa karibu, sema ndugu wa karibu. Ambao huyu alitoka na wazo la kufanyaje na biashara, wazo la kujenga, wazo la nyumba, wazo la kuoa, wazo la kusomesha, wazo la kufanya mradi fulani. Huyu wa karibu sasa, hao wa karibu wakavuta midomo, tumkomeshe. Wakamkomesha namna hii. Sasa huyu hajijui sasa, umeelewa eh? Huyu hajui kama amefungwa. Yeye anaona tu mambo yako vizuri, yako shwari. Wanaomba na Obadia, twende kanisani tukasali. Mwilini anajiona mikono iko sawa. Twende kanisani tukasali.
Sina mpango wa kusali sasa hivi.
Hana mpango wa kusali bana, utalogwa.
Logo nani bwana, mimi niko tayari, shajikinga tayari hapa.
Kashajikinga tayari. Amen, amen. Amen, amen. Sasa huyu anatakiwa aende Dar es Salaam kwa ajili ya kununua vitu vyake ili aje afanye biashara Ifakara. Wakati anasafiri anakwenda anafika kule, mara wanatokea majambazi wanaanza kumpora zile hela wanaondoka nazo. Haleluya. Alifanikiwa kununua mzigo, unafika barabarani mara ajali au watu wamevamia wameiba wanaondoka nazo. Huyu anaweza kusikitika, mambo gani jamani? Hela hiyo nimekopa benki, sasa anaanza madeni. Majeshi, majeshi. Hapo wanafurahi tumemkomesha.
Tumemkomesha.
Anajifanya tu anatembea tu hivi. Nani yeye? Sio sisi, yani sio sisi, yani sisi ndo vingunge. Haleluya. Nini wamemfunga na wamemfunika. Na wale wa karibu wale marafiki zake ambao aliwashirikisha wakasema tuko pamoja, shwari, hamna shida. Wanaanza kukaa pembeni na yeye, bwana, bwana, washangaa, huyu ndugu yetu bwana siku hizi amebadilika. Ana ile nini, wanaanza kukaa naye pembeni. Kwa ile mipango yote inaishia kwenye karatasi, ile mipango yote kama ni fedha zote, anaanza kuwa mlevi huyu, mara anaanza kutembea nje ya ndoa, mwisho wa siku anaanza kufilisika. Umeelewa sasa eh? Lakini kinachosababisha sasa matukio hayo yatokee ni kwa sababu amefungwa kamba za kichawi kwenye ulimwengu wa roho. Sema ulimwengu wa roho. Lakini kuna madhabahu ambayo imetumika kumfunga, iko kwa mganga wa kienyeji mahala fulani. Amen. Na amefunikwa, maanake huyo haonekani. Hata ukimwambia kwa habari ya injili huyo haelewi tena. Hata ukimwambia kwa habari ya kuomba huyo haelewi tena. Sasa watu wa namna Hii sasa ndio pale sasa inahitajika apatikane mtu wa kwanza kuzikata hizi kamba, huyu aendelee na maisha yake sawa sawa kwa jina la Yesu. Huyu hatakii kwenda kwa mganga wa kienyeji. Huyu akienda kwa mganga wa kienyeji anamwambia bwana, wewe umelogwa. Na akifika kule kwa mganga wa kienyeji anaongezewa kamba nyingine. Haleluya. Yaani anafunikwa kabisa, yani anamsakafia kama lami, yani anafunikwa kabisa, anatoka pale na harufu ya udi na harufu ya nini, anapewa madawa kaogee, madawa kibao, kumbe yale madawa ndio anamgandamiza chini zaidi. Anahitajika sauti ya mtu aliye nyikani wa kuitengeneza njia ya Bwana ili kamba zikatike kwa jina la Yesu. Na mtu mwenyewe ndio wewe mchana huu wa leo, Mungu anataka kutumia ili usikate kamba za kichawi kwa jina la Yesu. Hebu sema katika kwa jina la Yesu. Sema katika kwa jina la Yesu. Sasa watu wa namna hii hata makanisani wapo, watu wa namna hii hata mitaani wapo, wanatembea mwilini wanadunda, kumbe rohoni wameshafungwa tayari. Wanatembea mwilini wanaringa, kumbe rohoni kuna kitanzi tayari. Ndio Bwana anataka utumie sauti yako tuipaze kwenye ulimwengu wa roho wa Ifakara, kila aliyefungwa kichawi, zile kamba zikatike katika jina la Yesu. Sema nazikata leo kwa damu ya Yesu. Sema kamba yoyote ambayo nimefungwa na ndugu wa karibu, sema mchana wa leo ninazikata. Sema nazikata kwa damu ya Yesu. Unaona, kwa hiyo huyu amefungwa sasa. Ile bwana wewe, mbona siku hizi si ulituambia? Alafu hao wanakuja wanaanza kumuuliza, bwana vipi mipango yako?
Vipi mipango yako?
Mipango ni bwana. Na bado najiandaa, ngoja nijiandae kwanza. Mambo yatakuwa mazuri tu.
Nishaongea kama mipango unayo, pesa unayo,
Haina shida, hela ipo, hela ipo.
unachelewa.
Tulieni, tulieni ndugu zangu.
Tulieni tu, anajifariji tulieni, lakini hana. Umeelewa eh? Pesa iko wapi bwana? Ah, bwana unajua bwana, unajua haipo, imeshaisha. Ile kumbe rohoni amefungwa, sema amefungwa. Sasa watu wa namna hii sasa anajua patikane shujaa wa Bwana, iwe ni mwanamke ama iwe ni mwanaume ambaye anajua nini maana ya kuwafungua watu. Sasa huyu waza, huyu ndio mdogo wake aliyeokoka, amen. Huyu ndio mdogo wake anatoka sasa shuleni, angalau kaka ndo anasomeshwa na kaka yake. Anafika nyumbani anamwangalia kaka, jamani kaka, mbona kaka jamani, mbona kaka siku hizi umekonda sana. Mbona kaka umeisha, magari yako umeyauza, mbona biashara haipo. Okay?
Kaka, mbona hivyo umebadilika, umeisha? Kwa nini?
Maisha mdogo wangu, kazi, majukumu, kazi tu hizi, kawaida tu. Tunavumilia tu mdogo wangu, lakini tutafanikiwa tu, haina shida.
Majukumu ya dunia tu haya.
Majukumu ya dunia tu, mambo tu yametubana tu madogo madogo tu haya. Tunavumilia.
Haleluya. Sasa huyu anamuomba kaka, basi nipe ada sasa.
Kaka, roba ya Adamu shuleni nimefukuzwa.
Ada. Hebu tulia kwanza, hebu tuangalie kwanza wiki ijayo. Usio na haraka sana, ngoja jipe moyo, tulia mdogo wangu. Kwani wanadai sana?
Haleluya. Sasa huyu ana maarifa sasa. Ah, pia kaka amelogwa bwana, mimi nimbandike, nimwombee. Haleluya. Nimwombee. Bana kaka, mimi najisikia bana nikuombee.
Kaka bana, nataka nikuombee, wewe umefungwa.
Nimefungwa, umeniona nimefungwa.
Haleluya. Baada huyu anamshawishi, anasema bwana haiwezekani. Huyu anafunga na kuomba, anafunga na kuomba. Mwisho wa siku bwana kaka bwana leo tuombe, tuombe. Huyu anaanza kumwombea.
Kwa jina la Yesu nafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Mungu
Nafungua kila kamba zote ulizofungwa za kichawi kwa damu ya mwana kondoo, ushirikina wote, uchawi wote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafungua kwa damu ya Yesu. Natoa kila vifungo vyote ambavyo vimefunga kwa damu ya Yesu. Nafungua kila kamba, natoa kila vifuniko vyote, nafungua kamba zote za uovu kwa jina la Yesu. Kamba za kichawi zote ulizofungwa nazifungua kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafungua kila kamba kwa damu ya mwana kondoo, kamba zote nafungua.
wakati huyu anamwombea huyu huko anatikisika tu, mapepo tu yani analia. Vikwembe hapo vimepanda.
Najiona kama mwepesi hivi. Nilikuwa wapi? Mbona kama sijielewi hapa, naona kama
Nimekonda yani maisha yani haleluya. Nini amefungwa? Sema amefungwa. Sema kama kamba zilizofungwa na ndugu wa karibu, sema lazima zikatike leo. Sema lazima zikatike leo. Sema kwa jina la Yesu, kila kamba.